Shukuru na kuipongeza kitengo hiki cha Idara ya Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwanza kwa kukubali maelekezo ambayo tuliyatoa wizara. Haya ni maelekezo ya kiutendaji na kuboresha ufanisi wa shughuli zetu. Kama alivyoeleza mkuu wa kitengo hicho, tuliona sio gepu, lakini kuna haja kila mwaka kukaa na kuweza kukumbushana mambo ya msingi katika jambo kubwa ambalo tumekabidhiwa kulifanya kwa jamii yetu. Ndio maana leo hii basi mmetekeleza na mmekutana hapa. Najua hili ni kundi la kwanza na kesho kutakuwa na kundi la pili. Wote nyie mna dhamana ya kutoa habari, kuelimisha, lakini pia kuonya kwa kutumia taaluma yenu. Lakini lingine, naomba niwapongeze sana sana wasemaji na waandishi wa habari kutoka vyombo vyetu vya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao mnaonyesha na waandishi wa habari hawa.
Kwamba kubali na hii leo tuki
Ninaona mara nyingi mkiwa kwenye matukio yenu mnawaalika, lakini pia kama wengine hawafiki mnawapa taarifa, na taarifa zinasambaa kwa jamii na jamii inapata kuelewa nini kinaendelea kwenye nchi yao juu ya usalama wa raia pamoja na mali zao. Lakini pia kama kuna makatazo nayo wanashiriki katika kutoa taarifa hizo. Sasa hivi kama mnavyofahamu, tuna ushirikiano mkubwa sana na jamii katika dhana ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinafanyika katika ngazi ya kata, vijiji na nyie ambao ndio mnakofanya kazi.
Kukaribisha waweze kuzungumza.
Huku juu wanapata taarifa kutoka kila mtaa, kila sehemu ya nchi hii kwa kuwategemea nyie.
Nitaomba nimkaribishe Christina Mwagossi.
Lakini hamwezi kujua wapi kitatokea nini bila kuwa na mahusiano mazuri na waandishi wa habari hawa wanaotoka kwenye vikosi hivi. Naamini kama mnavyofahamu sasa hivi kila Mtanzania mwenye namba ile ya usajili ambayo imetolewa na NIDA, tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais ambaye alipokea waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni kuwa ifikapo mwezi wa kwanza kila Mtanzania mwenye namba hiyo awe amepewa kitambulisho. Vitambulisho hivyo vimeshatengenezwa na vimeshaanza kusambazwa, na kwa juhudi zenu ninaona jinsi mnavyowapasha habari wananchi wapi wakachukue. Hii ni dalili njema ya kuisaidia wizara hii kufikia malengo yake. Ninatambua pia kuwa kila mmoja sasa hivi ana uwezo wa kupiga picha. Nikisema kila mmoja simaanishi nyie waandishi wa habari, nasema kila Mtanzania sasa hivi anatamani awe mwandishi wa habari. Anapiga picha, anamtumia rafiki yake, anaandika ujumbe, anamtumia mtu anayemfahamu. Lakini ujumbe ule kwa kutumia teknolojia tulionayo usambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ujumbe kama umebeba taarifa ambayo sio sahihi, ni rahisi kupotosha jamii. Kama alikuwa anatania, matokeo yake utani sasa unakuwa ni ukweli, kwa sababu hakuna mtu sasa atakuwa anapinga na ujumbe utakuwa unasambaa. Lakini pili, kwa kupiga picha tu, unaweza kupiga picha au ukahisi huu ni utani, unamtumia mtu, ile picha inazidi kusambaa. Kwa hiyo unajikuta mwingine pia anajirekodi, anatuma kwenye simu yake kwa watu wengine. Kitendo cha kutuma taarifa hizi zikiwa njema, zenye ujumbe sahihi, kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi, kwa ukubwa ule ule unaotakiwa, si tatizo.
Lakini kama ujumbe ule ukibeba taarifa isiyo sahihi, mbaya zaidi imeenda kwa watu ambao sio sahihi, mbaya zaidi kwa wakati ambao sio sahihi, maudhui yake yanakuwa ni hatarishi kwa mlaji anayepokea taarifa hiyo.
Ili mradi wanakuja pale tunaingia nao mkataba, na katika kulinda hizo taarifa tunaingia nao makubaliano mkataba kwamba usitumie hizi taarifa.
Sasa hili kwangu mimi ni ombi kwa Watanzania wenzangu, tutumie vizuri teknolojia tulionayo. Teknolojia ilikuwa ni kwa lengo la kurahisisha shughuli mbalimbali ikiwemo mawasiliano, kurahisisha kupata habari na kutumia habari, lakini pia kuonyana na kupongezana.
Asante sana.
Sasa tukiweza kutumia vibaya, tunaweza kujikuta taifa hili tunapeleka kubaya.
Kwa hiyo taarifa ziko secured vizuri.
Ni ombi langu tusiwe mafundi wa kusambaza picha zenye kuleta taharuki kwa jamii. Umekuta ajali imetokea, baada ya kutumia kipengele cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha wewe kuwa sehemu ya kuokoa uhai wa raia pamoja na mali zao, wewe uko bize unapiga picha na kutuma, jamani, huko ajali imetokea. Sasa wewe kwa nini usihusike katika kuokoa? Wakati huo wenzako wanaokoa, wewe unapiga picha na kusambaza, inakusaidia nini kwa wakati huo?
Kwa namba ama kama una namba ya maafisa wangu wako hapa, jamani,
Mbaya zaidi, unapiga picha za majeruhi ambazo watu wakiziangalia wanastuka, unatengeneza hofu, hawana uhakika na taarifa unayoituma, unaleta taharuki ambayo haina sababu yoyote. Nilikuwa nafikiri kama hauna dhamana ya kufanya jambo hili, waachie wenye dhamana yao. Nilikuwa namuuliza hapa ndugu yangu Shabani, hivi jumuiya yenu hii imesajiliwa? Akaniambia ndiyo imesajiliwa. Tena nimeambiwa imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na msajili wenyewe inaonekana ndio huyu.
pigie simu, wanajua channels na utapata hizo taarifa bila shida yote. Mwenyekiti, nashukuru sana.
Maana yake kama unaipenda hii kazi, basi jiunge kwenye jumuiya yetu. Kama utahitajika kupata elimu, jitahidi kasome ili upate uelewa jinsi gani ya kupiga picha, picha za aina gani, ujumbe gani, kwa nani, kwa wakati gani, ili usaidie nchi hii kwa nafasi uliyokuwa nayo. Hilo mimi kwangu naona ni ombi kwa raia wenzangu, tuwe raia wema katika kupashana habari.
Kwa msemaji sio sahihi, na tumekuwa taarifa nyingi sana, fanya hivi,
Lakini mimi ni mpenzi sana wa kusoma mitandao ya kijamii. Leo nimefurahi hapo wakati mnajitambulisha, kumbe ndio nyie ambao mnatuma taarifa hizi. Mimi naomba niwapongeze sana sana sana, kwa sababu kwanza ni wepesi wa kutoa taarifa kwa wakati, taarifa zinazobeba maudhui ambayo jamii inahitaji, lakini kama kuna makatazo amsiti kutoa kwa kuonyesha kuwa unakemea tabia mbaya. Sio nyie, ni yule ambaye ameitoa hiyo taarifa akiwa na lengo hilo. Lakini yawezekana kwenye kundi kubwa kuna wachache wanaweza kuingia kwenye kupeleka taarifa ambazo sizo. Sasa hapa nasemea taarifa zile zinazohusu usalama wa raia pamoja na mali zao. Usalama jamani, ni dhana pana na ni shirikishi sana kwa kila mmoja. Jambo dogo tu ukilikosea unaweza kushangaa, hivi ujumbe ule ndio umetengeneza taharuki hii?
tumia taarifa bila kuwa na kibali chochote cha kwetu au wadau wengine kwamba hapo umewataja kuna.
Watu hawana amani, hawaipendi nchi yao, hawapendi maaskari wetu, hawapendi wizara, kwa ujumbe mdogo tu. Sasa kumbe leo hii ni wakati mzuri sana wa kukaa na kujadiliana, hivi taarifa zinazohusu usalama wa nchi yetu tuzitoe kwa mtindo gani, katika lengo gani, kwa kina nani, picha za aina gani tuzitoe. Kwa hiyo yote haya nilikuwa nafikiri mkijadiliana itasaidia sana sana kutimiza malengo yetu ya kada ambayo tumeisomea. Mimi bwana, ninafurahi sana ninavyomwona mtu anaheshimu professional yake. Yaani ukiitendea kazi professional yako, Mimi naenda kwa kweli na kuheshimu sana. Siheshimu jina la mtu, siheshimu ulivyovaa wala ulivyoonekana, hapana, lakini unachokifanya kwa jamii, mtu akakikubali, akaona kimembadilisha mtazamo, akaona jambo baya asilitende na akatenda mazuri, siku zote anahimiza usalama wa nchi yetu, hatima yake kila Mtanzania atajisikia raha kuishi katika eneo lake na akafanya shughuli za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku anajaribu kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi hii.
Kitu cha kufanya, kama kuna mtu yeyote
Sasa tusipokuwa na mazingira rafiki ya kufanya kazi, hatima yake hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuwa tutunze professions zetu, weledi wetu uonekane katika uandishi, kupiga picha, muda wa kutuma, jinsi ya kuhabarisha kwa mdomo. Hayo yote hayo yanaonyesha jinsi gani wewe ni mahiri katika eneo lako. Lakini wewe ukiwa mtaalamu, yani chombo chako kikiwa taalamu, ukisema jamani, ukitaka umbea umbea, yani nenda kwenye chombo fulani.
tunashida sana ndugu zetu wa polisi. Nashukuru ndugu yangu Kisime, huwa tunaongea naye sana mara nyingi profession za habari, ananipa ushirikiano.
Tulifikia hatua hiyo Tanzania hii, mimi najua tulifikia hatua hiyo.
Bana, kama mtu fulani na
Yani ukitaka tu kujua umbea umbea, yani unajua niende mtandao gani, niende gazeti gani. Tumeshapita huko. Siku hizi taaluma ya uandishi wa habari inafanya kazi kwa weledi na ina vyombo ambavyo vinajaribu kuratibu mazuri na mabaya tuweze kusonga mbele. Kama hivi mlivyojiunga siku hizi, hata kama mkitaka kuongea na serikali ni rahisi tu, viongozi wenu wanakuja wanajadili. Hiyo ndio taaluma ambayo tunaisemea. Kwa hizo platform zetu, mkikaa mkijadiliana, usema bwana wewe unakokwenda kusiko, hapo mtakuwa mnajenga ile haiba ambayo tunasema mtumie taaluma yenu vizuri. Lakini mkisipokuwa wamoja, itakuwa ni shida, nchi yetu haiwezi kufika tunakotaka. Wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia, ambayo wizara yetu inaongozwa na Mheshimiwa Injinia Ahmad Masauni, yeye anafurahi mno anavyoona nchi haina matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa nchi yetu. Tuache tu mauzi madogo madogo ambayo sasa hivi yanatokea.
kama kuna mtu umemnani kwa kuzungusha zungusha, bwana mimi hata ni wilayani huko, nipigie simu, alafu mimi nitacheki naye tuone tatizo ni nini.
Mtu amekaa ndani anagombana na mkewe kampiga. Sasa sisi hatuko huko usiku. Kwa hiyo like likatokea, watu wameachana, wana visa vyao, wanaanza kuzuruiana. Haya yanatokea. Lakini kwa kutumia taaluma yenu pia mnatusaidia kutoa taarifa za vyanzo vya uhalifu, na sisi kama wizara tukachukua hatua. Uzuri wa wizara yetu hii na mfumo wa nchi yetu uko vizuri sana. Ni wizara ambayo yenye dhamana ya kukutambua kuwa wewe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wizara hii. Lakini wizara hii pendwa ina uhuru ukiwa ndani ya nchi hii, hata ukiwa nje pia inaweza kukulinda wewe mwenyewe pamoja na mali zako na shughuli zako kwa kutumia jeshi la polisi. Lakini wizara hii ukiwa unakiuka sheria na kanuni na taratibu zote za nchi hii, tuna uwezo wa kukukamata, kukuhoji, ukithibitika tunakupeleka kwenye vyombo vya kupeleka mahakamani, utaenda kujitetea.
439928.
Ikithibitika umekosa, adhabu itatolewa. Kama adhabu yenyewe ni ya kufungwa, eza ndani au nje, wizara hii pendwa inakusaidia kukutunza, inakupa huduma za urekebu, hatima yake inakufundisha uwe Mtanzania mwema wa kutimiza sheria za nchi hii, na utaondoka baada ya kifungo chako ukiwa raia mwema, unaenda kufanya shughuli za maendeleo.
Tunaomba tumkaribishe Priscilla Mwangosi.
Wizara hii pendwa pia ina mahusiano mazuri na nchi. Mtu yeyote anayetaka kuingia ndani ya nchi hii, wizara hii ina uwezo wa kukaribisha kiutaratibu baada ya kuomba, nataka nije Tanzania kufanya shughuli fulani, nitaingia siku fulani, nitatoka siku fulani. Idara ya uhamiaji kazi yake ndio hiyo. Na ukiwa ndani ya nchi hii utalindwa, wala hakuna tatizo lolote. Nchi hii ni nchi pendwa yenye mfumo. Lakini wizara hii pia kuna shughuli mbalimbali ambayo nyinyi raia mnazifanya. Lengo ni nini? Kuwa na dhana ya umoja wenye usalama. Hizo taasisi za kiraia hizo zenye shughuli za mtindo huo Sisi tunazitambua, tunazisajili, tunaziratibu na kuzipatia miongozo na zinafanya kazi vizuri sana. Makanisa, misikiti, taasisi zake, kuna jumuiya mbalimbali nazo zinafanya kama ya kwenu. Unaona mnavyofanya kazi katika mazingira mazuri, ni kwa sababu mmekuja mkasajiliwa, mmetambuliwa, mnaratibiwa na bado mnafuata sheria za nchi nyingi. Kwa mimi kwangu ninawapongeza sana sana kwa kufanya hayo. Basi nisingependa sana kutumia muda mwingi katika kutoa mada. Mimi lengo langu niliambiwa ni kufungua. Ninajua kuna watoa mada hapa, TCRA watatoa mada. Hao ndio wadau wetu wakubwa. Najua kama kuna maswali ya uelewa, hao ndio wataalamu. Lakini ndani ya jeshi, ndani ya vyombo vyetu pia watakuwepo hapa. Mara chache kukutana na makamanda hawa katika forum kama hii, lakini leo ndio muda wenu. Usiogope haya magwanda, hapana. Hao wapo kazini kama ulivyokuwa wewe. Fanya nao kazi vizuri leo. Na kuna watu wa NIDA wako hapa, kama mnataka ufafanuzi swala hili la kupeleka taarifa za upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA, naomba liwekewe mkazo sana, kwa sababu vitambulisho vingi vimefika mpaka level ya kata kule, lakini watu wakati wanakwenda kujisajili kupata kitambulisho kile walikuwa wanaandika maeneo ya kwenda kuchukua. Maana pia una uhuru, ukijisajili unaweza kusema kwa mimi nimejisajili hapa, naenda kuchukua point B. Sasa nenda kule ulikosema unaenda kuchukua kitambulisho chako, kipo. Sasa tuna vitambulisho vingi viko sehemu ambayo wewe hujaenda kuchukua kwa sababu mwenyewe ulielekeza viende kule. Lakini tunashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mpaka viongozi ngazi ya kata wanatusaidia katika kusambaza hivi vitambulisho. Nendeni mkachukua. Ukihakikisha tu kuwa wewe una ile namba, nenda kachukua kitambulisho chako, kiko tayari. Vinginevyo naendelea tena kuwashukuru waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii, maafisa wa habari wangu ndani ya wizara, kiongozi wetu upande wa kitengo cha mawasiliano serikalini na wengine wote kwa kunialika. Mimi ni nani leo niwe mgeni rasmi, lakini tu nimepewa kauli hii ya kuwa mgeni rasmi, na naomba kutamka kuwa mafunzo haya nimefungua rasmi leo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya ofisi yako kubaini kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa kujenga uelewa wa namna ya kuripoti matukio yanayohusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na vyombo vyake vya usalama ikiwepo Jeshi la Polisi, Magereza, Zimamoto, Uhamiaji, NIDA, Wakimbizi, kitengo cha usajili wa jumuiya pamoja na idara nyingine, ulielekeza kwamba mafunzo haya yaandaliwe ili tuweze kuwajengea uelewa wenzetu ni namna gani ambavyo wanapaswa kuripoti matukio yanayohusu wizara yetu, kwa sababu wizara yetu inagusa moja kwa moja usalama wa raia na mali zao, hivyo unaigusa jamii moja kwa moja.
Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mafunzo haya lengo kubwa ni kujenga uelewa. Tunafahamu ndugu zetu waandishi wa habari ni taaluma, tunafahamu mnajua namna ya kuripoti matukio mbalimbali, lakini kutokana na unyeti wa wizara yetu na matukio ambayo mara kwa mara yanatokea na yanaigusa jamii, hivyo Katibu Mkuu akaona ni vema tukae kwa pamoja, tujadiliane, tubadilishane uzoefu, lakini kubwa tujengeane uwezo na uelewa ni namna gani tunapaswa kuyaripoti matukio haya kwa usahihi ili tuweze kutimiza jukumu letu la msingi la kuhabarisha umma wa Watanzania habari kwa usahihi, lakini pia kwa kuzingatia weledi. Lakini jambo la pili, pia tuweze kujenga mahusiano na mashirikiano.
Nitaomba nimkaribishe Christina Mwangosi.
Kwa kukutana kwetu tutabadilishana uzoefu, tutajengeana uelewa, lakini tutafahamiana. Kwa kitendo tu cha kujenga mashirikiano kitatusaidia na kitarahisisha zaidi sana namna ya sisi kuwasiliana pale ambapo tunahitaji kuripoti matukio.